Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezea na news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni moja kati ya case study kubwa sana ambazo zinazidi kuwashangaza watu kila siku. Na well and good ni kwa sababu hizi ni issue ambayo of course zinahusu macelebrity wakubwa ambao of course wamezidi kupata numbers kubwa sana na kuzidi kuexcel kila siku kutokana na aina ya muziki ambao wamezidi kuproduce na kufanya pia industry inazidi kuonekana iko active kila siku, na hivi ndivyo ambavyo tumekuwa tukiwish game yetu izidi kuchangamka na kuwa iko katika speed ambayo ni hali ya juu, na kama ni speed basi ni 5G, moja kati ya speed kubwa sana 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 sana. So well and good, hii ni issue ambayo inamhusisha watu wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wamekuwa wakimake headline kila siku kutokana na matukio mfululizo ambayo amekuwa akiwa attack kila siku, sababu hizi ni aina ya kiki ambazo wanakuwa wanazitengeneza, naweza nikasema, au trending ambazo wanakuwa wanazitengeneza ambazo of course zina faida kubwa sana kibiashara kwa upande wao, kwa sababu zinazidi kufanya wanaendelea kuwa active na kupata engagement kubwa ya watu, ambayo hii inawasaidia kupata endorsement, lakini pia kuingia contract na makampuni tofauti tofauti ambayo haya bwana wanakuwa kama ni maambassador na kujikuta anapiga michuzi ya kutosha kila siku. So issue hii inamhusu Zari the Boss Lady, lakini pia na Zuchu ambao of course wamekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia hapa 255 mpaka 257 pale ambapo kipande cha South Africa Johannesburg, ambako huko Zari the Boss Lady ndiko ambako makazi yake yaliko na ndiko ambako naweza nikasema territory zake zenye nguvu ziko huko, na hii ni kutokana na kwamba hawa watu wawili bwana wamekuwa wako na quarrels kubwa sana kila siku, na hii ni kutokana na kwamba tayari walishaikuwa kwenye relationship ya kimahusiano na Diamond Platnumz katika nyakati tofauti tofauti. Tukianza na Zari the Boss Lady, way back kidogo alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na akafanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia kutokana na changamoto za hapa na pale bwana Diamond Platnumz aliweza kumkataa Zari the Boss Lady, lakini ugomvi wao haukuweza kusababisha kwamba washindwe kuweza kuwalea watoto wao katika namna ambayo inakuwa ni nzuri kwa namna moja nyingine, na hivyo wamekuwa wakipeana, naweza nikasema support ya kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa wanapita katika njia ambayo imekuwa ni sahihi. So kwa upande wa Zuchu bwana ndiye mpenzi wa Diamond Platnumz mpaka right now, kwa sababu bado iko official na everybody amekuwa akinew kwenye situation kama hizo, kutokana na kwamba tumekuwa tukiwaona wakiwa katika mazingira tofauti tofauti wakilink up na wakiwa katika mahaba mazito, na huba lao pia linaonekana kabisa kila siku linakuwa lina excel kwa namna moja ama nyingine. So issue ambayo ameweza kutrend bwana ni kuhusiana na Zari the Boss Lady na Zuchu ambao ameweza kuzua gumzo kubwa sana kutokana na kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya, na hii ni kutokana na maneno makali ambayo Zari the Boss Lady bwana aliweza kutupa kwa Zuchu, ambayo of course ameweza kumpa hasira kubwa sana, ikisemekana kwamba Zari the Boss Lady bwana alikuwa na mchana Zuchu ya kwamba bwana yeye kuweza kupatiwa mtoto na Diamond Platnumz, hilo swala inabidi aweze kulisahau, yani mpaka ambapo atafika age ya kuwa kabisa kwamba umri wake unakataa kabisa yeye kupata mtoto, ndipo ambapo Diamond Platnumz huenda akatumia ndo nafasi hiyo kutaka kujifanya kama anataka kumpatia mtoto, kitu ambacho kwenye timing zake basi zinakuwa ziko out kwa namna moja nyingine, na hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz tayari yuko na familia kubwa sana ambayo tayari ameshaitengeneza. Kuna familia ambayo watoto yuko nao kwa Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Tiffah na Nillan, lakini pia kuna familia nyingine ambayo ipo kwa Tanashadona ambaye anaitwa Junior, lakini pia wako wengi ambao amekuwa akikaa nao, wengine amekuwa akiwalea na vitu kama hizo. So yeye hafikirii right now sana kuhusiana na masuala ya watoto. Kitu anachokifikiria ni kuhusiana na game yake, kutaka kui-elevate ifike katika level ambazo ni kubwa sana, kitu ambacho of course hata kwa Zuchu kimekuwa kikimuia ugumu kwa asilimia kubwa sana kutaka kumconvince Diamond Platnumz kuweza kutimiza hizo dreams zake mbili ambazo amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu sana za kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia na kuolewa na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications ya kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu comments za watu bwana zimeweza ku rise up kwa kiasi kikubwa sana kutokana na reaction ambayo ameweza kureply Zuchu. However bwana, imekuwa ni reaction ambayo ni kubwa sana kutokana kwamba ameweza kumchana Naweza nikasema Zari the Boss Lady kule ni kumwagia radhi au kuweza kumwanika juani kwa namna moja nyingine, kwa sababu Zari the Boss Lady bwana, umri wake ana takriban miaka 45 na right now ana date na kijana ambaye ana miaka takriban kama 27 fulani hivi. So kuna distance kubwa sana ya umri ambao iko hapo, na kijana dream yake ambaye anaitwa Shakib, dream yake kubwa basi ni kuhakikisha kwamba na yeye anajenga familia na Zari the Boss Lady, nikimaanisha anapata watoto na vitu kama hizo. Lakini kwa Zari the Boss Lady tayari yuko na more than watoto watano ambao ameweza kuwapata katika kwa wanaume tofauti tofauti, nikimaanisha kwa Diamond Platnumz ana watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, lakini pia kwa mume wake wa mara ya kwanza ambaye anaitwa Ivan Malem, Ivan ana watoto watatu ambao yuko nao na wote jumla wanakuwepo watano. So kwa upande wa Shakibu bwana, imekuwa ni ngumu sana kuweza kujikuta anapata mtoto na Zari the Boss Lady for this time around, especially pia hata umri wake umezidi kwenda. Lakini kwa Zuchu alichokifanya bwana ni kuweza kuibwaga ile siri ya kwamba Zari the Boss Lady bwana alienda kutoa kizazi, akiamini kwamba right now basi imefikia point ya yeye inabidi awe na enjoy tu mapenzi, lakini kwa afikiri tena kuweza kuwa ni mtu ambaye ni productive kwa kuweza kuzalisha watoto wengine, kwa sababu kipindi ambacho ameenda kufanya surgery Turkey au Uturuki ndipo ambapo aliweza kufanya na hiki kitu cha kuweza kutoa kizazi, kitu ambacho of course kimekuwa ni siri kubwa sana ambayo of course hajaweza kuiweka wazi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini Zuchu bwana ameweza kumvua nguo na kuweza kumweka wazi kwamba Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anapenda sana kudate na vijana ambao amewazidi umri, akiamini kwamba nguvu yake ya finance basi ndio ambayo inaweza ikacontrol kila kitu, lakini pia ndio ambaye ameweza kutumia nguvu yake hiyo ya kifinance kuwa anampumbaza pia Shakibu kuto kumpatia mtoto, kwa sababu tayari alikuwa ashatoa kizazi kipindi cha way back. Kwa right now ni mtu ambaye amebaki tu kama ni chombo cha starehe kwa namna moja nyingine cha kuweza kufanya starehe, lakini pia na kuweza kupita tu hivi na kujiridhisha ye mwenyewe. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.